Mambo vipi?
Safi sana, inakuwaje?
Fresh.
Karibuni sana kwenye birthday.
Hongera sana kwa kuongeza umri mwingine.
Unajua hapa natuka kuna mambo mawili kwanza. Cha kwanza umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha salama.
Kabisa. Kabisa.
Lakini cha pili inatokea usikitike kwa sababu umri wako wa kuishi duniani ndivyo unavyozidi kuisha.
Nikurudishe nyuma kidogo. Wewe ni mtu ambaye ulianza kumsapoti Dayoo kama sijakosea, si ndio jamani eh? Katika muziki wake, lakini the end of the day tukaona Dayoo hatukufahamu nini ambacho kilichotokea baina yako wewe na yeye, tukaona anasimamiwa na watu wengine kimuziki. Na juzi kati hapa kuna jamaa amejifanya kama amempa gari hivi kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwaje na wewe kutosimamia tena kazi za Dayoo?
Sasa unajua mimi sije kusimamia kazi za Dayoo. Dayoo alikuwa mwanangu, mshikaji wangu tu kama washikaji wengine.
Ngoja nikueleze, tajiri ujue yuko kwenye birthday leo, sawa eh? Kwa hiyo usimchoshe sana. Dayoo alikuwa mwenetu kama wewe. Tukiwa tuna shughuli yote tunamuita, tunamsupport. Hatujakuwa kama vile kumconvince kuwa kama huyu meneja wake au mhasibu au mkurugenzi.
Ndio.
Alikuwa mwenetu. Kwa hiyo temo hata tukimhitaji anakuja. Kwa hiyo yule aliyejitokeza kumnunulia gari labda ndo meneja au mkurugenzi. Sisi alikuwa mwenetu, tunamsupport. Na kwa tunamsupport sisi, wale wote walikuwa hawapo wala hawajajitokeza. Sijui unanielewa? Baada ya kuona sisi Issa Tambuu ndo mwanae tangu Tegeta huko Kibanda Umiza, na wao ndo wakaja kumfuata, kumuona dada yao kumbe ana thamani. Tumemaliza.
Support sasa imeishia wapi? Watu wanauliza imekuwaje Issa Tambuu na Dayoo?
Sisi sie support mishahara, alikuwa mwenetu tu, tukiwa tuna shughuli tunamuita kwenye nyimbo zetu.
Kwa sasa hivi sio mwaneno.
Mwenetu kama kawaida.
Ngoja nikuweke, umenielewa? Mwanangu kabisa, hata nikikuonesha chatting yake ya juzi, alikuwa ananisalimia, ananiambia mwanangu Issa fresh, nataka gari, nikamwambia fresh, sema meneja yangu ataninunulia, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo umeona kama tunakuwa tuna shida yote asinge hata nitafuta.
Yule mwenetu.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote baina
Hakuna tatizo lolote hata wewe unayempigia simu sasa hivi.
Waandishi wa habari acheni ugombanishi, yule mwenetu. Angekuwa na shida gari tungempa kama Lava Lava. Lava Lava tulikuwa tunamsaidia sisi, mpaka leo tunamsaidia sisi. Sawa.
Wana
Alikuwa na gari lake moja ukiliwasha unalisikia hapa na Buguruni. Lina mlango mmoja kama la kuektia movie. Tukamwambia toka huko kaa kwenye hii hapa.
gari gani hiyo?
Tumempa nini Alphard ka chupa ya chai refu ka chupa ya chai yetu ile.
Kwa hiyo sasa hivi Lava Lava anatembelea Alpha na Yoraf, Alpha mmetoa nyinyi.
Alphard ka chupa ya chai. Sasa usimfananishe yule na yule.
Bwana Dotto, leo katika msafara wa Issa Tambuu nimeona wewe pia uko kwenye renji, gari ambayo tajiri anatembelea.
Sasa wewe unajua kashamalizaga.
Nikasema Dotto,
Kama mtu kila siku ananunua nyumba kujenga na kuuza jenga uza. Sasa malenji sitakataka bwana.
ile tajiri amekupa kutembelea tu ama amekupa yote yote?
Ya biashara bwana, kwa nini uongope jamii? Sisi tuwafanya biashara. Wewe mbona hujapewa hata pikipiki kutembelea? Tuoje vitu vya maana.
Fanya kibiashara.
Leo birthday yetu inafanyeje? Tuna fly siku ya kuzaliwa Issa Tambuu. Ujue mtu kama umri huu kufikia anafurahi siku ya kuzaliwa ni siku kubwa sana.
Kabisa.
Yaani siku ambayo ya pekee. Yaani kisheria unaweza kusema watu wote wasiende makazini. Ingekuwa hizo siku watu wanasaminishwa hivyo.